Alright, so tulikwambia kwamba Zanzibar ilishindikana kutoa tuzo na leo tumepata nafasi ya wasanii kupewa tuzo ambako Nandy amekuja kupewa tuzo yake, Jux amekuja kupewa tuzo yake, lakini pia Diamond pia amekabidhiwa tuzo yake. Mimi niko na BILLNASS, Bill Nenga, inakuwaje my brother?
Shwari, niambie kaka.
Unyama kabisa.
Poa kabisa. Niko poa.
Hongereni bwana, tuzo imekuja kwenye familia.
Nashukuru ndugu.
Unajisikiaje?
Najisikia poa. Najisikia poa on behalf of Nandy. Najisikia furaha.
Ulikuwepo Zanzibar wakati tuzo zinafanyika na nini? Niambie kwanza potential ya Trace Music kufanyika Tanzania na jinsi gani inaweza ikasukuma biashara ya wasanii kwenye market ya international.
Turn up ilikuwa kubwa sana. Alipata crowd, mwitikio. Pia ilikuwa ni tukio la kitaifa, kila mtu alikuwa anajua kama kuna Trace Awards zinafanyika Tanzania. Wageni walikuwa wengi. Pia kulikuwa na mwingiliano wa artists wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ni nzuri kwenye kulitangaza soko, lakini ni nzuri kwa sababu nchi yetu imebarikiwa na vyanzo vingi ama vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo kwenye sekta ya utalii kibiashara, kwa aspect hiyo ili impact pia sehemu kubwa. Lakini kimziki ime impact zaidi kwa sababu wenzetu wameona kile ambacho Tanzania tunacho, na kwa namna moja au nyingine huu unakuwa ni mwanzo. Kwa hiyo nadhani kuna awards nyingi ama kuna TV channels nyingi na wawekezaji wengi wanaweza kufikiria kuhusu Tanzania. Sasa kama umeona kama Trace wameweza kufika, kwa nini wao wasifike? Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Nani alitoa idea ya kwamba ile mipira ivuke?
Sisi hatukuzivusha gari zetu, tulikuwa nazo, tulienda nazo tu airport, yeah. Yeah, na mara hii huwa tunafanya mara nyingi tunaenda tunatokaga nazo, sometimes kwenye event nyingi tunatoka nazo tu zote, unaona, it depends sababu tunakuwa na timu kubwa pia ya watu. Yeah, kwa sometimes tunaamua kutoka nazo zote. Yeah, inatokeaga mara kadhaa, ila ile kwa sababu tulishoot na nini, na unajua kwenye kupata access ya kuingiza magari kwenye kama unaondoka na ndege binafsi inakuwaga sio rahisi. Kwa hiyo ukipata access hiyo unaitumia vizuri. Yeah.
Hongera sana. Kwako pia hongera sana, umefanya track ngoma na Mbosso. Bonge moja la goma mwanangu, bonge moja ya track, napenda sana boda boda inafanya vizuri pia naona. Niambie kidogo, imekuwa rahisi kidogo na combination ya wewe na Mbosso imekuwa nzuri?
Yeah, kwa sababu kwanza tuna ushikaji wa ukaribu, ni mtu ambaye tunapiga sana story, tunazungumza, tuna plans ama idea intentions nyingi ambazo zinafanana. Kwa hivyo pia we come from at least a similar background, yani background zetu wote tumetoka Uswahilini. Mbosso ni mtoto wa Temeke, umeona? Mimi nimetokea huko Uswahilini Kinondoni, kwa hiyo ile tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuzungumza stories zikaoana. Yeah.
Hongera sana. Kuna kipindi watu walikuwa wanategemea labda Nengatronics, ukiacha kuwa na mambo ya kuuza uza simu nini, inaweza ikawa inasimamia vijana. Yami yuko pale kwa dada yetu Nandy bwana. Wanaona watu kama BILLNASS, kama unaweza kubrag sasa hivi mandinga makali nini, pengine unaweza kuinvest kwa talent mpya.
Yeah, nafikiri kuhusu kuwekeza kwa talent mpya, lakini sio kupitia Nengatronics. Tuna kitu kinaitwa Mafioso Inc. Ni muda mrefu nimekuwa nikizungumzia kama nitadeal na artist, lakini nagundua pia mimi kwenye muziki wangu kuna vitu vingi binafsi sijavifanya na kuna sehemu kubwa ambayo sijafika. That's why sasa hivi nawekeza pia nguvu kwanza mimi mwenyewe kabla ya kuanza kushikilia ndoto za kijana mwingine, kwa sababu unavyokuwa na artist, maana yake unachukua ndoto za mtu mwingine kuwa nazo katika mikono yako, kuunganisha nguvu zenu pamoja, kuhakikisha anafika pale anapotarajia au anapopaota kila siku. Kwa hiyo mimi natamani siku nitakavyoanza kusimamia artist niwe daraja la kumfikisha kama ambavyo iko kwa Yami, ametoka alipotoka, yuko sasa hivi katika wasanii bora wanaofanya vizuri. So sitaki nimbebe tu mtu nikachukua ndoto zake kuja kuziua. Nataka kufanya label at least iwe kama ambavyo wamefanya wenzetu WCB, Kings Music, Bongo Records na other music labels ambazo zimefanikiwa. Yeah.
Umepokeaje kama artist comments za kwamba wasanii wa Bongo Trace wamezingua performance hamna kitu? Asa hizi zimekuwa nyingi sana. Mnazipokea vipi kama artist?
Sisi Watanzania ni wepesi sana kukosoa. Mimi nilikuwepo pale kwenye ground. On ground I think performance, ujue kwenye production ya TV na inavyokuwa ni tofauti. On ground wasanii wa Kitanzania walifanya vizuri zaidi kuliko wasanii wengine on ground pale, kwa sababu at the moment Diamond ana perform kila mtu alisimama. At the moment Harmonize ana perform Kila mtu, crowd ilisimama na ilishangilia. It was yani hype ya show yote ya Trace ilianzia kwenye performance Harmonize, then alipokuja pia Diamond, watu wote walisimama na nini. Of course hata kuna wakati ilipigwa nyimbo ya Alikiba, Fallen Angel I think, watu waliisha anakuja, walivyosikia ile, yeah, the crowd went crazy and all that. Kwa hiyo changamoto ambayo inakuja kama unavyosema kwenye maybe kwenye live music and na yeah, wenzetu pia wamezoea hizi shows za ambazo unajua kuna production inayoenda, watu wanaotazama nyumbani wanachokiona na wewe unapokuwa jukwani, wale ambao wako mbele yako. So sisi mara nyingi tunapokuwa kwenye majukwaa hata mikoani tuna focus zaidi na ile crowd iliyokuwepo pale, but ile ni crowd ambayo inakuwepo kwa usiku huo tu, lakini crowd ambayo inatazama inapata muda wa kupreview na kurudi nyuma na kutazama mbele ni crowd ya kwenye TV, na hiyo ndio crowd muhimu zaidi. Ni crowd ambayo hatuitazamagi sana, lakini pia live music inahitaji uwekezaji, uwekezaji wa muda, mazoezi, uwekezaji wa uandaji hata wa show yako utakavyofanya. Umeona artist ambao unaona wanasifiwa, mfano mtu kama Bien ni artist ambaye ameanza kufanya live nadhani kwa maisha yake yote ya mziki, more than 20 years ama above that, anafanya live music, anapiga vyombo vya mziki, amewekeza maisha yake huko, amekuwa kwenye band, unaelewa. Hata hapa wasanii ambao wanasifiwa Bongo kwa live, watu kama wakina Mbosso au wakina Alikiba ni wasanii ambao ni yeah, mtu kama Mbosso anafanya mara nyingi. Kwa hiyo kama unataka kupata kitu kizuri, ni sasa ni muda mzuri wa kujijengea utamaduni. Tunapopata hela tuna invest, kama sasa hivi tunanunua labda magari mazuri na nini, tufikirie kununua pia vifaa vya bands, tufikirie kuwa na wapigaji kuliko kuwa na timu ya watu wengi tu wa labda wa vitu vingine. Katika timu yako pia unaweza kuwa na mtu wa keyboard, wa drums, wa nini, unakuwa kwenye daily life yako una practice. Yeah. Kwa pia ni darasa kwa sisi kujifunza, kwa sababu pia mashabiki zetu sio kama wanatusema kwamba hawatupendi.
Nataka kitu kizuri.
Wanatupenda, wamekuwa wakitusupport, walikaa, walikesha watazame kwenye TV, wakaangalia, wamekuwa disappointed kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo lawama sisi kama artists inabidi tuibebe na tufikiri namna gani tunaweza tukawawakilisha vyema mashabiki zetu ambao wamekuwa wakitusupport kila siku, wakilipa viingilio kuja kwenye show zetu, na ndio wametufanya sisi kufahamika. Kwa hiyo kuna namna ya sisi kujifunza na kulichukua kama somo. Yeah.
Mimi
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.